Ikawa ni sababu ya wewe kuandikiwa dhambi. Tunafahamiana vizuri eh? Haya maandalizi haya ukiandaa vizuri, hii marhala tu ya shababu utakwenda nayo vizuri, kwa maana nguvu zako hautozitumia katika masala ya anasa, utazitumia katika kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadri ambavyo unavyozidisha twaa kwa Mwenyezi Mungu, ina maana unarekebisha mfumo wa maisha baada ya kuwa umezeeka. Tumefahamiana vizuri eh? Kadri ambavyo unavyofanya kazi katika marhala ya ujana ndivyo ambavyo unavyojitengenezea future nzuri, kwa maana huu wakati wako utakuwa haujapotea bure, utakuwa umepotea ukiwa umewekeza kwamba baada ya uzee utaishi katika staili ya namna gani. Na ukiharibu, maana yake unakwenda kujitengenezea mfumo wa maisha magumu au mustakbali mgumu katika nini? Katika maisha yako. Na utaona kwamba wengi wamefanikiwa ni wale ambao waliotumia wakati wao vizuri, na wengi waliokula hasara ni wale ambao waliotumia wakati wao vibaya. Na hata taifa mathalan, taifa ili lifanikiwe ni lazima liwekeze katika kitu kinachoitwa wakati, kwamba wakati unapokwenda unavyokwenda na mabadiliko, na taifa linatakiwa lifanyaje? Libadilike. Lakini wakati unakwenda mbele halafu taifa likawa halibadiliki, ina maana unaweka mustakbali mgumu kwa hawa watakaofanyaje? Watakaokuja. Ndio maana sasa uslubu wa Qur'ani ulivyokuja ukasema, ya ayyuhalladhina amanu, si ndivyo? Ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Umefahamiana vizuri eh? Kwamba enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad na mkaiamini Qur'ani kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana muishi katika dunia mkiwa mnafata utaratibu wa maisha aliyokuwekeni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila nafsi iangalie inatanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Tumeelewana vizuri? Maana yake tunachofundishwa ni kwenda vizuri na wakati, kwenda vizuri na wakati, kuutumia vizuri wakati. Ndio maana sasa ukirejea katika historia ya Uislamu, haya ambayo leo tunasherehekea, haya ambayo leo tunayafanya, sijui kwenye mwezi wa Rajabu mathalan kuna ibada hizi na hizi na hizi, mwezi wa Ramadhani kuna ibada hizi na hizi na hizi. Kila kitu kimepangwa, maana yake ni kutuhimiza na kutuonyesha juu ya umuhimu wa wakati na kutupoteza wakati na kuturejeshea sura ya kihistoria kwamba wenzetu walifanikiwa katika Uislamu kwa sababu walikuwa hawapotezi muda na wala hawapotezi wakati na hawapotezi nguvu zao katika mambo yasiyokuwa na faida. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa ukirejea katika mfumo huo huo na nadharia hiyo hiyo, ndipo unapokuja kupata umuhimu na mafundisho ya kuwekewa swala ngapi? Swala tano. Tumefahamiana vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, idha nudiya lis-salati, ameanza ya ayyuhalladhina amanu, si ndivyo? Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay', kwamba enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtakapoitwa kwa ajili ya kwenda kusali sala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, basi nendeni mkafanyaje? Mkamtaji Mwenyezi Mungu, nendeni mkaswali. Wadharu albaya, na acheni nini? Na acheni mambo yote yanayohusiana na biashara. Tumefahamiana vizuri? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila jambo katika Uislamu lina wakati wake.
Na unapolifanya jambo kwa wakati wake, maana yake unapata fadhila zilizokubwa kushinda yule ambaye anayelifanya kinyume na nini? Na wakati wake. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana sasa ilivyokuja katika mfumo wa swala pia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa wale waaminio ni yenye muda uliokuwa maalum. Maana yake inatakiwa itekelezwe kwa ule ule muda wake, usije ukafanyaje ukapandanisha. Lakini wenye sifa hiyo ni nani? Ni waaminio. Na atakayefanya hivyo, maana yake yeye fadhila zake zinakuwa ni kubwa kushinda yule ambaye atakayetekeleza hiyo swala nje ya nini? Ya utaratibu. Tumefahamiana? Ndiyo maana sasa utaona leo kuna wimbi kubwa la watu wanasali alhamdulillah, lakini wanatekeleza sala nje ya nini? Ya wakati wake. Na wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba wanapoteza muda katika mambo ya laghau. Watu wanacheza ludo, wanacheza drafti, wanaangalia mpira, kiasi kwamba hata adhana inatolewa, lakini hakuna ambaye anashughulika na ule wito. Sala ya mtu huyu itasihi, lakini inakuwa ni nini? Inakuwa ina mapungufu katika ule ubora wake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake alipoulizwa, ma hiya afdalul a'mali, ma afdalul a'mali ya Rasulullah, ni amali gani iliyokuwa bora kushinda amali zingine, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, as-salatu fi waqtiha, ni kusimamisha swala katika wakati wake. Tumefahamiana vizuri? Maana yake ukisali nje ya wakati wake sala itasihi, lakini itakuwa sio bora kama ile ambayo unaisali katika nini? Katika wakati wake. Sasa katika nilitaka kuyatanguliza hayo ili mfahamu kwamba nini tunachokwenda kukisoma. Tumefahamiana vizuri eh? Nini tunachokwenda kukisoma? Tunachokwenda kukisoma ni juu ya zile nyakati za sala ambazo zinatufundisha sisi katika maisha yetu kutunza wakati na kutokupoteza nini wakati katika matumizi mabaya. Sasa mata waktu asubhi, mata waktu asubhi, ni muda gani inatakiwa iswaliwe swala ya alfajiri? Ni muda gani inatakiwa iswaliwe swala ya subhi? Tumefahamiana vizuri eh? Min tului lfajri ila tului ashams, kwamba swala ya alfajiri inaanza pale inapochomoza alfajiri. Tumeelewana? Swala ya alfajiri inaanza pale inapochomoza alfajiri mpaka pale ambapo linapochomoza nini? Jua. Swala ya alfajiri inaanza pale inapochomoza alfajiri mpaka pale linapochomoza nini? Linapochomoza jua. Mata waktu adhuhuri, dhuhuri pia huswaliwa muda gani? Sawa, dhuhuri huswaliwa muda gani? Min zawali shamsi ila an yazida dhilla kulli shay'in, ni pale ambapo jua linapokuwa limefanyaje, limekengeuka kidogo kutoka katika ule usawa wake. Tumefahamiana? Linapokuwa limekengeuka kidogo na kikawa kivuli Chake kinazidi kila kitu.